Hujambo msomaji, karibu tena katika makala yetu ya matiba ya Kenya Literature Bureau. Shirika la Kenya Literature Bureau linawaletea vitabu murua vya aina mbalimbali ambavyo vinakujenga kimaadili, kimawazo na kifalsafa. Shirika hili la Kenya Literature Bureau lilibuniwa mwaka 1947. Kwa hivyo shirika hili lina ujuzi wa miaka mingi katika uchapishaji na tajriba ya hali ya juu. Katika makala yetu ya siku ya leo tungependa kuangazia vitabu vya Visionary Kiswahili Mazoezi. Vitabu vya KLB Visionary Mazoezi ya Kiswahili vimeandaliwa kulingana na mtaala wa umilisi wa mwaka wa 2017. Kumbuka ya kwamba huu ni mtaalamu wa tunaoita CBC, yani katika lugha ya Kiingereza Competency Based Curriculum. Vitabu hivi vimeandaliwa kutoka gredi ya kwanza hadi gredi ya sita. Kwa hivyo utapata vitabu hivi viko kama msururu. Kuna kitabu cha gredi ya kwanza kama hiki, gredi ya pili, gredi ya tatu hadi ya gredi ya sita. Vitabu vya KLB Visionary vinamuongoza mwanafunzi kujenga umilisi kupitia mazoezi ya darasani na nyumbani. Kumbuka mtaala huu wa umilisi unamruhusu mwanafunzi ama unamwelekeza mwanafunzi kusoma tu, si kwamba anasoma shuleni, masomo pia yako katika maeneo ya nyumbani na sehemu zozote ambapo anaishi. Kwa hivyo mazoezi ambayo tumeweka katika vitabu haya ya Visionary ni kwamba mwanafunzi anaweza kusomea shuleni, anaweza pia akafanyia mazoezi mengine akiwa nyumbani ili kujenga tu zile stadi. Aidha, vinamkuza mwanafunzi kimawazo anaposhiriki katika mazungumzo ya kazi ya vikundi. Mazoezi yaliyomo hapa pia yanampa nafasi ya kwamba au shughuli anazozifanya akizifanya katika kikundi inampa ule uzoefu wa kujenga kimaadili. Vitabu hivi pia vinamkuza mwanafunzi kimaadili kupitia mada mbalimbali. Mada zilizotolewa na taasisi ya elimu ambavyo sisi tumevijengea juu yake ni kwamba kuna mada mbalimbali ambazo ni nzito na ni mada ambazo zinamhitaji mwanafunzi aweze kuwa mpevu zaidi katika maisha yake. Mada katika mtaala wa CBC au mtaala wa umilisi ni kama vile kuna mapenzi. Mwanafunzi aweze kuwa na mapenzi na mwenzake, aweze kuwa na mapenzi na taifa lake, aweze kuwa na mapenzi na majirani. Kuna heshima ambapo mwanafunzi lazima ajue heshima ni nini na ataijenga vipi. Kuna uaminifu ambalo ni jambo muhimu sana katika taifa la Kenya. Kuna uwajibikaji, mwanafunzi lazima awajibike. Kuna uzalendo pia, kuna amani, kuna umoja na pia kuna haki za kijamii. Kwa hivyo utapata ya kwamba katika sehemu hii tumeshughulikia mada hizo jinsi zinavyopaswa kuwa. Vile vile vitabu hivi vya Visionary Mazoezi ya Kiswahili vimeshughulikia masuala mtambuko au mambo yanayojitokeza katika jamii, katika mazingira ya wanafunzi, katika maisha ya kila siku. Masuala kama hayo kama vile hali ya uraia, hali ya elimu ya afya. Tunazungumzia kuhusu stadi za maisha, ukipenda katika lugha ya Kiingereza life skill. Tunazungumzia pia kuhusiana na masuala ya elimu ya maendeleo endelevu ambayo katika lugha ya Kiingereza unasema education for sustainable sustainability. Kwa hivyo unapata ya kwamba vitabu hivi tumevikuza, tumevijenga. Vitabu vya KLB Visionary Kiswahili Mazoezi ni vitabu vizuri, ni vyepesi, lugha ni nzuri. Vinamuongoza hata pia mwalimu jinsi ya kukadiria uwezo wa mwanafunzi. Vitamwezesha pia mwanafunzi mwenyewe kujikadiria, kujua ni wapi ambapo amepevuka na ni wapi kidogo anafifia. Tunajaribu kuwaomba na kuwahimiza wanafunzi wote katika taifa la Kenya pamoja na walimu kuzingatia vitabu hivi vya Visionary Kiswahili ambavyo vimejenga. Pasi na vitabu hivi pia tuna vitabu vingine vya kusoma vya hadithi ambavyo pia tumevijenga kulingana na kiwango cha wanafunzi. Tuna vitabu kama vile Matone Tone, tuna vitabu kama vile Ngoma za Uchawi, tuna Kasuku Mrembo, kuna Pendo na Tendo na vitabu vingine mbalimbali. Mpenzi mwanafunzi ama msomaji, nasema ni asante sana kwa kunipa nafasi au kwa kunisikiza. Ninakurai sana, zingatia vitabu vya Kenya Literature Bureau ambavyo vitakujenga. Vitakujenga kimawazo, vitakujenga pia kifalsafa na vitakujenga pia katika mtindo wa kuwa raia mwema. Asanteni sana.